Sana. Kwa jina naitwa Rose Funja, mimi ni mkurugenzi wa AGRINFO ambayo ni kampuni ya TEHAMA. Kwa hiyo sisi tumebuni hili wazo kwamba tunawezaje kusaidia vilabu hivi bingwa kujiinua kiuchumi. Na tumeona kwamba basi twende tukatumie TEHAMA kwa sababu sisi ni watu wa TEHAMA. Na TEHAMA hiyo ni kwamba kwa sababu kila mtu ana simu, then inampa fursa yeye kuonyesha ule ushabiki wake. Kama vile yuko uwanjani anavyoona watu wanacheza na mimi ni shabiki wa timu fulani, basi anaonyesha shabiki. Sasa anaonyeshaje? Ni kwamba tunatumia namba ambazo kama wewe uko kwenye mtandao wa Tigo au mtandao wa Vodacom au mtandao wa Airtel, kuna namba za Simba na kuna namba za Yanga. Na ukienda ukipiga hizo namba, then unaweza ukachangia. Kila kura moja ni shilingi 1000 ni kura moja. Kwa hiyo unaweza ukachangia, na mwisho wa siku tutakuwa tunatumia platform za Azam TV kuonyesha kwamba je, tumefikia wapi. Na mapato haya kama ilivyosemwa yanaenda katika kuinua uchumi wa klabu hizi. Klabu hizi ni kongwe na zina mipango mbalimbali, lakini inahitaji kusaidiwa, na hapa ndipo tunahitaji mashabiki.
Ni wazo zuri, lakini pia tunasema hongera. Lakini pia ningetaka kufahamu pengine kampuni yako ni mradi wa ngapi ambao umeweza kuwakutanisha labda mashabiki au watu wengine wakaweza kuwa na mradi ambao unaweza kuchangia kwa njia ya kimtandao.
Okay, sisi kwa kweli kwenye mambo ya mpira michezo, hii ni mara yetu ya kwanza, lakini sisi ni wakongwe katika kutumia mambo ya drones na tumekuwa tukitumia TEHAMA hiyo ya drones katika kilimo. Kwa hiyo tumefanya kwenye kilimo, tumefanya katika minara ya simu, tunachukua picha mbalimbali za kidijitali na tunawezesha watu kutumia hizo data, takwimu tunazokusanya katika kufanya maamuzi. Na vile vile ukiangalia hata hii kushindana pia ni dijitali na inakusanya takwimu. Kwa hiyo lakini sasa hivi tunaenda katika kuinua uchumi wa vilabu. Kwa hiyo hii ni mara yetu ya kwanza na tunashukuru kwamba imepokelewa na tunaomba kwamba mashabiki pia waipokee and then tuweze kuona kama tulivyosema kwamba kutakuwa na uwazi, Azam Pay ndio wanaokusanya haya mapato na kwamba tutakuwa tunaonyesha kila siku kwa kupitia Azam TV nini kimekusanywa na baada ya hapo kimekusanywa na kinaenda kufanya nini, na unaona kwamba kama project ilikuwa hapa basi inaendelea kadri tunavyoenda.
MD, mmekuja kwenye timu kubwa ambazo pengine hata watu walikuwa wanashangaa kulingana na ukubwa wake, kwa nini haziweza kubuni vitu ambavyo vimebuni kama sasa vinaweza kuongezea mapato. Lakini kwa sasa kuna soka la wanawake, mnaliangaliaje hilo? Maana nao limekuwa na changamoto sana, halina sponsors na watu wengine, vitu vinginevyo. Mnaweza labda mkawa mna wazo ambao mnaweza kutengeneza kwao likaweza kuwatengenezea kipato na wakaweza kuendesha ligi vizuri.
Asante sana. Ni kweli unachokiongea. Hivi vilabu vinaitwa vilabu vya michezo na vyenyewe pia vina makundi mbalimbali. Kuna makundi ya wanawake, kuna makundi ya vijana, lakini wengi zile resources chache zilizopo zinaendaga tu kufanya sehemu fulani ya hayo makundi. Kwa hiyo tunaenda kuona kwamba tumesema tu kutakuwa na miradi ya vilabu, lakini moja ni kushawishi kwamba haya makundi mengine pia yaangaliwe. Kwa hiyo kunapokuwa kwamba kuna miundombinu kwa mfano wamesema Simba kwamba wanaenda kutengeneza training. Training anaweza akachezea mtu yoyote. Kwa hiyo tunaanza kidogo kidogo kwamba kuangalia makundi mengine na pia kuwapa fursa watu ambao wana vipaji waweze kunyanyuliwa na hii miundombinu. Kwa hiyo hilo hatujalifumbia macho, lakini lazima tuanze sehemu and then twende mbele.
Pengine hizo zile inaweza ikachukua muda gani mpaka kuisha mkasema sasa tunatoa results kwamba nani the winner, kwa sababu tunasema nani zaidi, nani hapa ameshinda kulingana na mpango wetu uliokuwa tumeupanga.
Kwa kweli kwa sasa hivi tumeona kwamba liwe endelevu, na kwa sababu lengo ni kwenda kuchangia miundombinu, ile miundombinu ndio ambayo itatuambia kwamba tumefikia sehemu fulani, lakini matokeo haya yanatolewa kila siku. Kwa hiyo kuchagiza huku ni kila siku, kama vile unavyochangiaga kanisani, si mpaka kanisa lisimame, si ndio? Kwa hiyo tunategemea, lakini tunavyoona kwamba mashabiki ni wengi, hizi project zitaenda haraka. Kwa hiyo bado hatuna kikomo, lakini ndio tumeanza.
Neno lako la mwisho ili watu waweze kujua AGRINFO ni nini, kwa sababu umegusia jambo jema sana kuhusu kilimo na unasema uti wa mgongo wa Tanzania ni kilimo.
Yes. AGRINFO kwa kweli inaangalia TEHAMA. TEHAMA inawezaje kutumika katika Maisha ya kila siku ya mwananchi na kwetu sisi, na inawezaje kunyanyua watu katika nini, katika kiuchumi. Kama unavyoona, tukirudi kwenye mpira, zamani unajua tulikuwa wanacheza kwenye uwanjani tunahadisiwa kwenye redio, sijui kama unakumbuka. Ehe, alafu tukaenda kidogo, sasa hivi wanacheza lakini tunawaona katika runinga. Kwa hiyo sasa hivi TEHAMA pia inachokuwezesha ni kwamba basi na wewe mshabiki ufanye nini, ushiriki. Kwa hiyo sisi tunaangalia, AGRINFO kwa kweli inaangalia kwamba TEHAMA inawezaje kutumika katika maisha ya Mtanzania, kutuinua katika hali zetu, hasa hasa katika kiuchumi.